Cho mtazamaji wa Timamu TV, kama kawa kama dawa, ni siku nzuri ya Jumamosi. Nataka nikusanue mchongo kwamba uko live kabisa kupitia kwenye channel ya Timamu TV hapo unakoitazama. Ni hivi, Pablo Mlatini ndo anasimamia mchongo kati mwanzo na mwisho. Nikwambie napoa mashavu ya kutosha na Insta moja, DSTV pamoja na moja special. Usisahau kuwa show ya kibabe inajulikana kwa jina la Stand Up. Mtazamaji, kama unavyotuona hivi tumesimama, basi ndio maana tunakwambia show inajulikana kwa jina la Stand Up. Nikusanue kwamba mtazamaji wangu, leo hii tuko na ugeni mzuri kabisa, tuko na mtoto mzuri, yeye ndo anatubariki kwa mara ya kwanza kuifanya show yetu ya Stand Up. Karibu sana mtoto mzuri.
Asante.
Jamani, tunaposema mtoto mzuri mtazamaji, inamaanisha hebu kwanza muangalie huyu mtoto juu mpaka chini, basi utakubaliana na mimi kama kweli mzuri. Tayari. Miss Diana, kwanza hongera kwa kazi nzuri unayoifanya kwa jamii.
Balaa. Niambie. Asante sana.
Hongera sana na sana.
Appreciate.
Umejua kuna unaweza ukawa maarufu afu ukawa umeficha umaarufu wako, lakini unaweza ukawa maarufu lakini watu wakaona faida ya umaarufu wako.
Yeah. Kabisa.
Yeah. Nataka kufahamu historia fupi sana, nini kiliamua kukusukuma mpaka ukaingia kwenye kushindania umisi kitanzania Tanzania?
Okay. First of all, ilikuwa ni passion yangu. Nilikuwa napenda since nilikuwa sijui la pili la tatu nilikuwa napenda sana.
Yeah.
Nilikuwa napenda kufanya modeling, zile catwalk na nini. Kwa hiyo hicho kitu kikakuwa na mimi.
Yeah.
Kwa hiyo ilipofika nimaliza form 4 nikaanza mazoezi. Kwanza niko form 4 nikaanza kufanya mazoezi ya modeling kwa kujiiba. Because baba yangu alikuwa hataki, anataka ni focus kwenye masomo. Lakini nimaliza form 4 ndo nikaingia kwenye industry. Nikaanza Miss Ubungo, nikashinda namba 3 na talent namba 1, nikaingia Kinondoni nikashinda namba 1, namba 1. Nikaingia Miss TZ nikashinda talent namba 3, hapo ndo nikaibuka mtoto mzuri, hakuna mwingine.
Ukang'ae.
Yes.
Kumekuwa na changamoto na story ambayo tunazisikiaga mitaani kwamba wanaoandaa matamasha ya mamis mara nyingi haswa kama ni wanaume wanakuwa wanatamani sana kuwatumia watoto wa kike. Hii changamoto ni kweli ipo au ni story ambazo tunaamua kukutana nazo tu mitaani?
Kila kitu kina uzuri wake na kuna mapungufu yake.
Yeah.
I think hivyo vitu maybe vipo, ila kwangu mimi sijawahi ku experience kwa sababu if mtu anajua anajiamini na anashinda kwa nguvu zake mwenyewe, hataweza kushawishika into that side. Kama mimi nilijiamini and nilikuwa na kila kigezo cha kushinda, kwa hiyo sikuingia kwenye hiyo side. Kwa nilikuwa na focus, nafanya mazoezi sana, afu nilivyo mzuri hivi na nilivyo na talent ndo nikaua.
Ili neno talent umelitumia zaidi ya mara mbili toka tumeanza kuzungumza mimi na wewe.
Yeah.
Nataka kufahamu una kipaji cha aina gani, labda una kipaji hiki na hiki na hiki.
The first one, presenting. The second one, acting. The third one, dancing. The fourth one, uko uko.
Bwana, kama wale wasanii ambao wanahitaji watu wa kudance dance, basi mwanadada Diana ameweka wazi kwamba yeye ni mzuri sana kwenye kudance.
Zinakuja. Nipo. Sana.
Tukirudi kwenye changamoto kwenye maisha, kuna hizi familia zetu za Kitanzania kwamba mimi nina kipaji na naamini huku waga ugumu sana kusupport. Wakati unaamini kwamba mimi kwenye matamasha ya umisi naweza nikawa Diana ambaye sasa hivi tunamuona hapa mbele.
Yeah. Yeah.
Familia ilikupokeaje wakati unasema mimi naenda kufanya sasa?
First of all, my father ilikuwa issue. Hataki tena Masai. Nikawa eti miss, yani kitu ilikuwa haelewi at first.
Kabisa.
Kwa hiyo kumconvince mwanzo nilianza kwa kufanya, nilikuwa na feature, alivyoona nimeshine kwenye magazeti Miss Ubungo tu akasema go for it. Nikamtumia zawadi zilizopewa, akasema all the best. Akani support kidogo kidogo mpaka mwisho we. Akipita kila mtu Baba Diana anaona yes, this is it.
Familia huwa inaamini kwamba kwenye elimu ndo tunaweza tukafanikiwa huko. Ngazi yako ya elimu kama Diana ikoje kwa sasa na uliishia wapi labda?
First of all, nilisoma hadi form 4, then nikafaulu kuna Bwiru Girls form 5 hadi form 6. Bahati nzuri au mbaya ndo nikaanza kushiriki kwa ikabidi ni sacrifice. Sasa kile kitendo cha kuacha form 6 and then niende kwenye mashindano ile ilikuwa hali ngumu sana kwangu. Na hapo ndo nyumbani ilifika point ikabidi nipaki mabegi.
Nyumbani familia haiwezi kukuelewa.
Nikawa ndo naenda. Naenda hivi wewe nasema huku naambiwa kwamba ushaanza mashindano na wewe tunakutegemea baki. So it was a very hard time for me and it was a very big sacrifice. Kwa hiyo ilikuwa ngumu especially kwa baba yangu. Lakini hakuna kitu kizuri ambacho kina challenge. Every good thing has its own challenge. So here I am, Diana. Yeah.
Usisahau unapewa mashauri ya kutosha sana na DSTV, na leo hii Jumamosi kuna mechi moja kabambe sana ambayo dunia nzima kwa sasa hivi inaisubiria. Ni Tottenham watawakabili Liverpool, majogoo ya pale Anfield. Hii ni fainali ya UEFA Champions League. Mtazamaji, kuna namba inapita hapo chini, kama hujalipia kingamuzi chako cha DStv basi ni fursa pekee. Piga hiyo namba afu ambia bwana, hii kodi nimepewa na Timamu, basi utakuwa unahusika na ofa. Vile vile DStv wameona sio kesi, wametutoa kule kwenye kingamuzi ambacho wametutoa kwenye kile kifurushi ambacho wewe Mtanzania wa kawaida huwezi kukilipia, mpaka wametuleta kwenye bomba ya 19,000. Bwana Diana, tuko hapo sasa kwenye challenge na umeamua sasa kutoka nyumbani, umeamua sasa kutoka shule na ukasema ngoja nipambanie kombe huko.
Yes. Yeah.
Wakati unatangazwa Miss Tanzania, mzee alikupigia simu hata kukupongeza kwanza?
The issue is akati naambiwa natangazwa kwa Miss Tanzania and hiyo siku nzima nyumbani walikuwa na wasiwasi. Actually alikuja kunisupport kwa sababu ilifanyika Mwanza ni dada yangu tu. Kwa hiyo alipokuja kunisupport, ye mwenyewe ni mtu mmoja mwoga sana. Yaani sisi kwenye familia yetu kuna ile uoga fulani hivi, tunaogopa watu actually, ndo tulipogo.
Fear.
So dadangu akaja akawa anajificha sana, nimeenda naye saloon lakini hataki watu wajue kama niko naye, yani alikuwa ana fear fulani hivi, ndo alivyo.
Wamuone.
So nikawa mpaka anapanda mazoezini akaniambia tu bye. Na dada yangu alikuwa na ile excitement kwamba Diana anashinda.
Anaweza akashinda.
Lakini kuna watu walikuja na familia yao, watu walikuja na baba na mama na nani na nani na nani, mimi nilikuja.
Yaani mpaka ukajisikia umetengwa hivi.
Yes, lakini nilikuwa najua kabisa hata nikishindwa nitaondoka tu, nitaenda, hakuna kubebana like with the family and all that. Sikuweka kabisa hiyo plan, lakini nilikuwa najua mimi ni moto. Lazima nachezea top 5. So baba yangu after nimewin, tukarudishwa kwenye gari washiriki wote. Umeshindwa, umeshinda, wote mnarudi kwenye basi mlokuja nalo. Tumekaa pale, congratulations. Ilibidi kwanza nichukue simu nimpatie dada yangu because of the pressure ya social media na nini. So nilipotoka hapo nikachukua simu nikampigia. Nimeshatulia hotel, ndo nampigia babangu. Hakuwa hawezi kuongea.
Kwa furaha aliyokuwa nayo.
Yes, yani hakuwa amepata actually shock kwa sababu nilihadisiwa kwamba nyumbani walikuwa wengine wanasali, wengine wanarushia maji ya baraka kwenye screen, you know, all that. Kwa kuna vitu vingi vinaendelea, wanaotoka nje, mamangu alijificha chumbani akajifungia, the pressure, anaona mtoto wake yuko on the big screen the first time, afu mwanae bado mdogo and all that. So naongea naye namwambia, "Are you okay?" Then he couldn't talk mpaka kesho kutwa yake ndo aliweza kuongea.
Uliponiambia kwamba mama alikuwa hana wasiwasi kwa sababu binti yake bado mdogo.
Yes.
Mtazamaji, labda nikuibie siri, leo hii bwana ni birthday ya mtoto mzuri Diana, ndio maana vile vile Timamu TV tumempa fursa kuifungua show yetu ya stand up.
Yes.
Yuko hapa na tunaendelea mengi ukiwafahamu.
Yeah.
Kwenye changamoto mitandaoni kumekuwa na changamoto na maneno sana, hasa kwa zawadi ambayo alipatiwa Miss Tanzania.
Yeah.
Na kama unavyosema wewe ni muoga sana. Hem, niambie uli experience nini kutoka kwenye mitandao baada ya ile zawadi?
First of all, ukiachana na zawadi watu waliongea sana about me because unajua watu washazoea Miss Tanzania lazima atakuwa mweupe. Yaani hiyo kitu ilikuwa ni ngumu kwa sababu yani ile kuchange mentality like kashinda a black girl. Hey, ilikuwa kazi.
Masai.
Oh, Masai girl, mtoto mzuri. Hey, hiyo ilikuwa kazi. So hiyo first thing ilikuwa ni kushambuliwa, and then ile competition nilikuwa nashiriki na watu mbalimbali. Kwa hiyo wale walioshiriki hawakufurahi kwamba kwa nini hawajashinda, na wengine familia zao hawakufurahi kwa nini wameinvest pesa nyingi.
Afu wamefeli.
Yes, kwa hiyo matusi all that nilitegemea. Though ifika point nilinyang'anywa simu for almost wiki mbili. Yes, wiki mbili kwa ajili.
Wasikupe stress kwanza.
Yes, kwa sababu I was crying. Nilikuwa nalia sometimes. Naona mbona watu wananitukana siwafahamu, you know. The first time mimi kwa sababu hata sikuwa kwenye Instagram, nilikuwa mara chache labda niingie nitoke. So nikaanza kuona a lot of notification and then matusi. I was like, why are they abusing me? I don't know them. They don't know my life. They just kind of, it's normal.
Kwenye mitandao mastambe kwa mnaishi kwa shida sana. Maana mtu anaweza akakutukana ambaye umfahamu bila sababu ya msingi. Kitu gani ambacho kinakukwaza sana kwenye mitandao ya kijamii kibongo bongo?
That's it. Kutukana jamani. Wanatukana, unakuta wanamtukana mimi, unanitukania na nimekosea nini jamani? You know, you can ask yourself, huyu mtu ana abuse, ananitukana nimekosea nini? You can correct me in a polite way. Unaweza ukanirekebisha in a polite way, katika hali ya upole.
Sure.
Sio lazima unishambulie. Kwa mimi sipendi kutukana kwenye social media.
Na ukiangalia tunafeli wapi? Ni elimu tu ndogo, ushamba wa mitandao, au ndo tumeamua kuishi hivyo?
I can say ushamba wa mitandao or elimu ndogo, kwa sababu if mtu kweli unakuta kuna wale watu wamekuwa specialized kwenye kutukana.
Yaani huyo lazima atakuwa 24 hours kwenye page ya huyo ya kusema mtu.
Mm.
Nadhani hiyo ni mtu ni kuwa idle, kutokuwa na kitu cha kufanya. Kwa sababu huwezi from morning to evening unaanza wewe kumtukana mtu tu ambaye humfahamu. Wengine kwa mfano nchi ya jirani Kenya, watu wengi wako active kwenye social media, yani Instagram mpaka ukute matusi wanamtukana celebrity au nini, ni kitu kidogo, lakini Tanzania sijajua tatizo bado liko wapi.
Yeah. Mm.
I think labda sheria za mtandao zibanwe ili kuwe na respect, kwa sababu unamtukana mtu hujui anafikiria nini. Unaweza ukawa mtukana unaona for fun, oh I'm getting followers, kumbe unamtukana inamharibu psychology.
Mm.
So I think sheria zibanwe kidogo, tuheshimiane.
Hilo ni jukumu la serikali.
Yeah,
Leo bwana ni birthday yako tarehe 1, lakini kitanzania Tanzania na kiserikali leo ni mwisho kutumia mifuko ya plastiki.
yes.
Unalijua hilo kwanza?
Yeah, yes.
Unalifahamu eh?
Na nifahamu.
Wewe serikali inapoamua kupiga marufuku kitu kama hiko, unahisi inatuathiri, inatujenga, inatutengenezea kuwa na mazingira mazuri zaidi?
Hapo naweza kusema kuna positive and negative effects.
Yeah.
The first thing, kuna positive katika hali kwamba itasaidia kutokuharibu mazingira. Kwa mfano nimeona habari kwenye social media kwamba samaki mmoja mkubwa amekufa akakutwa ukingo wa bahari, wa ziwa wa bahari, I don't know, kwa ajili ya amemeza mifuko ya plastiki.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo the first thing itasaidia kutunza viumbe hai plus kutunza mazingira. Hiyo ni sawa. But then tukiangalia kwenye mambo ya economy, je, wale watu waliokuwa na ile mifuko labda walifanya production ya mifuko labda 5,000 au mifuko 10,000, wanaipeleka wapi? Je, wataifukia?
Swali.
So when you look katika kufanya kitu positive, lazima kuna kuwaga na negative inakuja pale. It's a very good thing kwamba mazingira yatatunzwa na everything itakuwa in a good positive way. Sasa mazingira yatatunzwa, na vitu vingi vitakuwa safi, mazingira and all that.
Mm.
But tuangalie, je, viwanda vile vinafanya kazi gani? Moja, mpaka waanze kubadilisha kufanya production ya vitu vingine ni costful. Alafu kitu kingine pia, hiyo mifuko iliyoproduciwa, iliyozalishwa, wameiuza yote? Na kama wameiuza na kama imebaki, wanaiuza wapi? Wanapeleka wapi?
Hilo ni swali mtazamaji.
That's the question.
Wewe unaweza kutuandikia maoni yako kupitia hapo hapo ulipo, kwa sababu mchongo uko live kabisa kupitia Timamu TV. Ila ni kuibie siri kwamba sasa hivi watu wamekuwa wanapiga pesa kinoma noma. Bwana, unaweza kuwa unajiuliza watu sasa hivi wanapiga vipi pesa? Mchongo mzima ni hapa mtazamaji. Moja special ni hivi, unaenda kwenye kulipia bili kwenye mtandao wako, kama unatumia Tigo Pesa, Airtel Money, unatumia Zantel au unatumia mtandao wowote ule, unaenda pale sehemu ya kulipa bill, then unaweka namba ya kampuni ambayo ni 123255. Ukitoka hapo sasa kuna sehemu ya kuweka namba zako tatu za bahati, unadropisha pale namba zako zenu, unacheza kuanzia kiasi cha shilingi 1000 mpaka 50,000. Nadhani ukicheza itakuwa moja kati ya watu ambao wanaitamani kuipiga ile milioni 40 ambayo leo hii jioni ya Jumamosi mchongo mzima ndio utakuwa unaenda live kabisa. Ni jackpot ya kibabe, milioni 40 sio mchezo. Nikikupa milioni 40 kwa sasa utafanyia nini?
Nitanunua shamba nilime, kwa sababu shamba, si unajua tena industry, eh? Nikishakuwa na shamba nitakuwa na mazao, afu nitafungua kiwanda changu, afu tukutane sokoni. I'm a billionaire.
Basi ndio hivyo, na wewe unaweza vile vile ukajiunga kucheza.
Yeah, I'll try.
Yeah, basi haina noma. Bado niko na wewe. Umezungumza una kipaji kikubwa sana cha kucheza. Turudi sasa kwenye kipaji na maisha mengine ya muziki.
Yeah.
Unapenda muziki inaonekana.
Sana. Oh my God.
Ndio kitu kibongo bongo nikikwambia nitajie master wako wakubwa watatu unaowakubali.
Hey, that's my favorite. Mastar.
Watatu unaowakubali yani. Ukasema hao bwana hata nikienda Marekani nikiulizwa na wataja.
Wanamuziki, oh? Wanamuziki.
Yeah.
Ah, oh my God. Ukweli napenda nyimbo zingine lakini let me try to say. The first one, Harmonize, maybe.
Mm. Yeah.
He's doing good. Harmonize, Alikiba and tuseme Rayvanny na wengineo.
Riva. Na wengine. Turudi sasa. Kuna nimeona kwenye akaunti yako na baadhi ya akaunti tumeona kuna tease kwamba sasa hivi umeamua kuingia kwenye maigizo. Ukiwa kama mwanadada, ukiwa kama Miss ambaye dunia inakufahamu, kitu gani sasa kimeamua kukupush kutoka kwenye mishemishe za kimaisha ukasema naenda kuangalia uigizaji?
My Nilianza muda mrefu. I started very long time.
Mm.
2016 Timamu.
Mm.
Nilikuwa nishafanya mazoezi sana, nishafanya audition.
Sana.
Kwa hiyo mimi nilikuwa niko into acting muda mrefu. Sema nilipause kwa ajili ya mashindano. So sio kwamba nimeamua kuacha nini nikaingia, no, ile ilikuwepo kwenye line. Ni kwamba tu nimeingia kwenye project, a very big project inaitwa Tena.
Kwa hiyo tutegemee makubwa.
Yeah. Very big project, I'm telling you. Haijawahi kutokea in Tanzania, East Africa and worldwide. Yeah.
Umekuwa mtu ambaye unajiamini sana kwenye kipaji na unatuhakikishia kwamba kwenye tena tutayaona maajabu yako.
Oh my God. Yeah. Yeah, itakuwa the best. Kwa sababu nimefanya vizuri so far kwa vipande ambavyo nimeshafanya. And kama unavyoniona nzuri, unasikia mwenyewe body language, everything viko perfect. So it's gonna be lit. Alafu niko under good director. Yani director Timothy is the best.
Mimi natamani sana natamani haya unayozungumza niyakute kwenye tena.
So production, the whole team is the best. Utayakuta, niamini mimi.
Basi tuombe tu uzima tuyakute.
Yeah.
Leo hii tarehe 1 mwezi wa 6.
Yeah.
Director umemtaja Bwana Timothy anaachia movie yake ambayo ameifanya mwaka jana na alizindua maeneo ya Mlimani City.
Yeah.
Ya Sema movie inaachiwa leo hii.
Okay. Yeah.
Kwa jicho lako unavyomwangalia Timothy na unavyoiangalia labda Sema, kama ulipata bahati ya kuiona, unahisi wa Tanzania unawapa ujumbe gani wewe?
Nimeiona. Actually, I can say kwanza timu nzima iliyotengeneza movie ya Sema, ile team ni the best team. Kwa nini? Nimeshaangaliaga movie nyingi Tanzania, lakini mpaka nasema nimeelewa kuanzia team, kwa sababu crew ile nzima ya utengenezaji wa movie, kwa sababu unaweza ukaangalia movie ukaona kabisa hii mbona director ndo cameraman ndo sound and all that, lakini yeye kwenye movie zake zote lazima katika kila mtu yani katika ile team kila mtu ana kazi yake, ambacho ndo maana nakwambia movie ya Sema ukiangalia tu ile trailer unasema this is not Tanzania but this is Tanzania under Timothy Conrad.
Department zile.
Kwa hiyo naweza kuambia Watanzania waangalie tu hiyo movie ambayo I think sasa hivi inapatikana kwenye a lot of places. Kwa hiyo waiangalie Sema kwa sababu is the best. Yani katika my first and number one movie in Tanzania ni Sema.
Kwa zungumza hayo, maana yake unaamini soko la Bongo Movie tukiacha ile muigizaji, director, sound, kila kitu mtu mmoja, tunaweza tukapiga hatua.
Yeah. Yes, sana kama hii movie ya Sema. I'm expecting a lot from it. Na hii ya kwetu inaokuja.
Movie ambayo imesumbua sana mwaka jana 2018. Mchongo ulizinduliwa pale Mlimani City tarehe 1 mwezi wa 12, unadondoka sasa mtaani rasmi. Bwana mtazamaji, mchongo unapatikana Rutflix. Unaweza ukaingia www.rutflix.com, pale unaikuta Sema. Unatamani kuiangalia, unatamani kupata ladha fulani ambayo Watanzania tunaikosa kwa muda mwingi, basi kwenye Sema ndio utakutana nayo. Director Timothy Conrad humo ndani kama alivyoweza kusifiwa na mtoto mzuri Diana, naamini basi humo utakipata kile ambacho unatamani kukipata. Bado tuko na mrembo hapa, tunamalizia malizia kwenye mishemishe sasa za kielimu za wapi. Sasa hivi unapiga mchongo gani town hapa?
First of all, nasoma Institute of Finance Management IFM, kozi ya taxation, kodi. Si unajua sasa hivi kodi ndo number one. Kwa hiyo ndo nasoma hiyo course, niko diploma 1, bado bado.
Yeah.
Yes, nafanya kazi zangu zingine, alafu sasa hivi niko busy na tena project ambayo ni the best in town.
Kwa sasa hivi tukiambiwa Diana tujue ni mwigizaji, msomi na project nyingine kibao.
Mwigizaji, msomi, mtoto mzuri, naenda kwenye different events. Yeah.
Na tukiangalia unapokuwa maarufu kuna zile ambazo zinakuja bana mishemisha bana, sasa hivi nishajaribu kutengeneza movie nimeweza.
Yeah.
Nimejaribu kwenye kudance nimeweza. Unategemea siku moja unaweza ukafanya hata muziki sababu ndio unaupenda.
Mimi sisema, okay, napenda mziki kusikiliza, lakini si nikawadanganya watu. Kuimba, So kila kitu unafanya, unajua kuna vingine unaachia wengine. Ui, sikubugi.
Utaki kukutana zile comment za watu wako.
Wache wengine wafanye, but mimi niache nifanye kwanza, ni focus kwenye hivi vinanishinda kwa sababu ni uko kwenye movie, unasoma, you have to do this, you have to do that, majukumu ya kifamilia kama mwanamke, a lot of things. Kwa hiyo
Kuna wanawake wanakutazama au kuna watoto wa kike wanakutazama wewe kama role model wao.
yeah.
Unawaambia nini ambao wanatamani siku moja kuwa hapa ambako ulikofika wewe?
Kwanza nawaambia being a celebrity au kwa public figure au kwa mtu fulani haikubalishi wewe, I mean, wao kwa wanawake. So wa focus kwenye maisha. Unajua watu wengi wanasema hivi Diana, kwa mfano mimi wanaponiuliza hivi Diana unajua kupika? Hivi do you huwa unaosha vyombo au unafanya nini? Being Diana Miss TZ hainitoi kwenye line ya kuwa mwanamke au kuja kuwa mke wa baadaye. So yes, kwa hiyo ninachoambia wanawake au wasichana wanaonisikiliza, Ukiwa na title yoyote, it doesn't mean kwamba wewe sio binadamu, wewe sio mwanamke, wewe sio nini.
Kebora.
Hiyo ina nafasi yake, na hii being na title yake ina nafasi yake. Kitu cha pili, uvumilivu, kufanya kazi kwa bidii, kuwa na nidhamu, kumwomba Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu nothing inaenda without prayers, kwa sababu God is the decision maker. Yeah.
Kwa hiyo tunapomwangalia Diana, Diana ni mtu ambaye tofauti kwenye mitandaoni, tofauti unakutana naye barabarani na akiwa nyumbani. Kwa hiyo shemeji unampikia kabisa ukiwa nyumbani. Umefurahi bana.
No comments wewe. Stop nampikiaga.
Eh?
No.
Tunatamani kujua labda kama shemeji bwana yule Diana wa Instagram na akiwa nyumbani anakuwa tofauti.
Kama nimekwambia nimeolewa jamani.
Anawezekana hujaolewa, labda kuna mtu ambaye anakumiliki. Yote yanawezekanika, sisi binadamu sisi.
Mimi mwanafunzi.
Wewe mwanafunzi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi wewe uko single.
You're so crazy.
Oh.
Tuache hayo.
Hayo tuyaache hayo.
Mimi ni mwanafunzi, nasoma AFM, mimi Diana, Miss TZ, mtoto mzuri, ni actress, mwanamke bora, mpishi,
Naosha vyombo.
mother house, everything there. Hivyo tu.
Sasa Bi Diana, kumekuwa na tamaduni labda na hizi kashfa ambazo kila siku watu maarufu wanakutana nazo.
Yeah.
Kitu gani ambacho unaweza kukifanya au unawashauri watu ambao hawaishiwi na skendo kwenye mitandao, au wewe kama mtoto wa kike unawaambia kitu gani wale ambao kila siku skendo zipo kwenye mitandao?
First of all, peer pressure. Peer pressure kwa Kiswahili naweza kusema makundi au marafiki ambao ni wa rika fulani. Unajua, kwa mfano mimi watu wangetegemea ningekuwa na marafiki labda 50, yani ile tu my friends wako 50 hapo, my age mate, na ruka ruka nao, si tuende huku tuende kule, lakini huwezi ukasikia popote. Why? Because nimejitrain mapema kwamba if I am to be with friends, nakuwa na friends kwa limit gani? Naosoma nao nitadili na nyie kwenye masomo, na assistana naye kwenye business nitadili naye kwenye business. My personal life haiguswi na rafiki yangu.
Sure.
Hiyo ndio inasaidia mimi uweze ukasikia sikia my story.
Skendo.
Privacy is very important. Wengi wanakosa privacy. Alafu nategemea na mtu anapoishi. Most of them wenye skendo skendo utakuta watu wana locate maeneo fulani hivi ambao kuna lazima ukifanya kitu watu watakuona.
Watu wakuone.
Kwa hiyo if someone is a celebrity, make sure unaji upgrade kidogo, unakata mbali, kata huko Bagamoyo, or do your thing privately.
Sawa sawa. Kuna zile tabia ambazo mwanzo ulisema watu wanajaribu kukutukana nini, lakini mtu anapokutukana wewe adhabu gani unatoaga kule mtandaoni?
Mostly mtu akizidi to that extent mpaka
Anakukwaza. Ni kiasi kiangalia unakutana cha upele ndo anaongoza kwa matusi.
yani au wengine wanakuja DM, mtu ananitukana Mungu wangu bila sababu. My dear, I block. If you ukizidi, I'm blocking you.
Unampa mtu tofali tu.
Lakini wachache, wengine nawapa instantly.
Utakuta kwa mfano umeweka picha yako pale nzuri umepiga, lakini unakuta mtu tangazo ni nini? Hao watu wewe hawakukwazi? Watu wa matangazo.
Kuna matangazo, ngoja, kunajua kuna matangazo ya ujasiriamali nitakuachia. Kuna matangazo ya mambo ya afya na nini nitakuachia. Sasa uje uniwekee matangazo fulani hivi, alafu anasoma comment watu wazima, watu na vyo vyao. My dear, I do delete sometimes. Ile zile kuna matangazo fulani pia hayafai.
Ukitaka watoto wazuri wako Sinza.
Baba yangu pia, yes. Oh my God, and my father pia anasoma comment. Kwa sababu I remember last time amenipigia akaniambia, "Diana, sitaki nione unavaa nguo fupi kwenye social, alafu una post kwenye social media."
Yeah.
Kwa hiyo nikajua anaangalia na comment, anasoma comment. So niangalie baba yangu ana read comment, anakutana na vitu kama hivyo, au kuna watu wazima, watu wakubwa labda wa serikali wamenifollow, wanaona vitu kama vile.
Kama vile haipendezi. Sure.
Personally it's not good. Kwa hiyo watu huwaga na delete.
Diana, leo hii ni birthday yako na unatimiza miaka 21 kama nitakuwa nimekosea.
Yeah. Yes, 21.
21 eh?
Yeah.
Kwenye familia ni mtoto wangapi?
Okay, watatu.
Watatu.
Yeah.
Yeah. Na wadogo zako labda madada.
The first one dada yangu Jackie. The second kakangu Justin. Watatu ni mimi Diana. Wanne ni mdogo wangu anaitwa Anita. Kuna watano, no, wanne Faith, watano Anita. Yeah.
Na unapoiangalia familia, baba na mama, familia kwa ujumla, unapata picha gani kwenye familia yako ambayo itakuja huko mbeleni?
First of all, Familia yangu nitaanza kuitengeneza kumpata the best man ambaye nampenda na ananipenda. Ili nikikaa naye hata tuki even if we decide to get watoto tunapata perfect kids. Na unajua mtu mkishapendana ile real hapata kuwa na maugomvi ugomvi and all that. So I'm gonna find a perfect man.
Umesha kujiuliza kwa nini ndoa nyingi za masters zidumu?
Yeah.
Na ukapata jibu gani?
Oe, kwanza mtu being a celebrity. DM 600.
Yeah. Shida
Maofa kibao. Kwa hiyo unakuta watu kama mtu ana mume wake wa kawaida anaambiwa okay, Dubai mwezi mzima, au nakupa milioni 15, milioni 50 na kununulia gari labda Range au nini. Unakuta most of them wanaenda kwenye ofa, kwa sababu unakuta approaching, mfano Mungu wangu, mfano binafsi kwa siku nisipoombwa namba na watu 10 20, kimungu sijui, au kwa siku mtu asiniambie you're beautiful au approaching and all that kwenye ma DM, Snapchat, Messenger and all that, haijapita siku.
kwa
Kwa hiyo ukiwa mtu wa ile mtu wa mixed feelings, lazima utachanganyikiwa na mtu kustick kwenye relationship ni ngumu.
Tapagawa. Tukiangalia kwenye upande mzima wa mamisi, mambo ya hizi mnaita modeling na kuna wakongwe ambao wamepita huko nyuma, labda kuna mtu kama Flavian Matata, Miriam Odemba.
Modeling, yeah.
Nani ambaye wewe unayemkubali mpaka leo ukisema da, leo ame mafanikio yake haya mimi natamani kweli kuyafikia?
Tanzania so far wako vizuri wengi, but na focus za mbele zaidi, ila sio vibaya kwa Tanzania. Miriam at least, yeah, that's all.
Miriam Odemba ndio mtu ambaye mafanikio yake kila siku unatamani naye kuyafikia na usogee mbele zaidi.
Ali Harriet Paul, yeah, na tena international, so unaona body bado inalipa, yeah, bado ipo na itakuwepo.
Bodi bado ipo.
I'm Diana.
Mimi niseme shukrani kwa time yako.
Thank you so much, appreciate.
Bwana mtazamaji wa Timamu TV na Stand Up kwa ujumla, Pablo Mlatini leo hii bwana nilikuwa na ugeni mkubwa sana, mtoto mzuri Diana, Miss TZ kama anavyojiita. Mimi niseme sina la ziada kutokea hapa. Usisahau kuwa Insta moja umesimamia mchongo, moja special na umesimamia mchongo, DSTV kubwa zaidi. Napenda nikukumbusha kwamba leo hii usiku atumwe mtoto dukani, ni Liverpool pamoja na Tottenham watakuwa na umana kwenye fainali ya UEFA Champions League. Mida ni saa 4 kamili. Kutoka kwenye compact wapi, achana napo, ulipe 19 tu, tukutane kwenye bomba tuiangalie game. Niseme sina la ziada na sign out na mtoto mzuri Diana. Tunaenda zetu kuianza weekend. Ciao until next time.